Inapeleka kaunti ya Kiambu mbele.
Kamanda wa polisi kaunti ya Machakos Monica Kimani amelaumiwa kwa madai ya ongezeko la biashara ya pombe haramu katika kaunti hiyo, hususan maeneo ya Mutituni, Kaloleni, Ngelani, Miwani na Machakos mjini. Katibu wa maji wa serikali ya kaunti ya Machakos Simon Kitheka anadai kamanda huyo amekuwa akiwapa ulinzi wanaotengeneza na kuuza pombe haramu kaunti ya Machakos. Kitheka anadai imekuwa vigumu kwa serikali ya kaunti ya Machakos kudhibiti uuzaji wa pombe haramu na ghushi kufuatia wauzaji na watengenezaji pombe haramu kupata maagizo mapya na ulinzi pamoja na uwepo wa kikosi maalum cha kutekeleza wajibu huo.
Na mimi nataka kuambia tu kwa ukweli, wacha niongee initoke kwa roho. Watu wale wana protect our ni security officers wetu. Mimi na huyu hatuna capacity ya kuenda kuarrest mtu, na serikali iko na intelligence, inajua nani anatengeneza pombe haramu, nani anauza pombe fake. Tafadhali mimi naomba kama tutaki to lose this young generation, hao watu wanauza hiyo pombe, wanatengeneza pombe mbaya na imeua watoto wengi sana. Tafadhali deal with them.